Now, mtazamaji wa Mugambo TV, ileo ambaye ni mbunge wa Kapseret Oscar Sudi pamoja na PA wake President William Ruto Farouk Kibet made some certain sentiments which was the launch of their war against one George Natembeya in Trans Nzoia County. Now, what they were doing, Farouk Kibet spoke in the western part of Kenya where he attacked George Natembeya, claiming that George Natembeya had said that he, Farouk Kibet, shouldn't visit Malava. Are we together? Now, that conversation and the sentiment made by one Farouk Kibet were a clear strategy of war that is being used to fight George Natembeya in the Mulembe Nation and in the Rift Valley region at large. Apart from the sentiments made by one Farouk Kibet, Oscar Sudi, on the other hand, when he took the podium today at a school that he was addressing, he addressed George Natembeya, calling him Pumbavu and a lot of insults that he hurled at George Natembeya, claiming that George Natembeya has been selling tribal politics, claiming and he is uniting the Luhya people, yet he is the governor of Trans Nzoia, and Trans Nzoia County does not only comprise of the Luhya people, but also the Kalenjin community and the Kikuyu community. Now, this sentiment, Oscar Sudi also said that George Natembeya is not working for his people. Yet, this is one thing that we all disagree with, because on the Infotrak data that was revealed the last month on the most hardworking governor in the Republic of Kenya, Natembeya was number 2 after the governor of Murang'a, Governor Irungu Kang'ata. Now, maneno ya Oscar Sudi ya kudai ya kwamba huyu mtu siasa zake ni za ukabila na kwamba ameshindwa kuwafanyia watu wa Trans Nzoia kazi na anaeneza siasa za ukabila ni maneno ambayo hayana msingi. Lakini mnamwelewa Oscar Sudi ni mtu ambaye akiamua kuongea uropokwa tu. Tunaelewana? Now, ni kana kwamba washaanza vita. Mipaka ya vita imechorwa. Na ndio maana Farouk Kibet na Oscar Sudi ambao ni wandani wa karibu sana wake Rais William Ruto wameanza vita dhidi ya Gavana George Natembeya. Na hii vita ni vita dhidi ya influence ambayo George Natembeya amekuwa nayo katika eneo la Mulembe Nation, the western region part of Kenya. Reason being, the influence of Natembeya and East Tawe movement, which is the uniting of the Luhya community, is growing at a very alarming rate. Now, wamegundua ya kwamba tukiachia George Natembeya aunganishe Waluhya na wote wamfuate, alafu aende na Waluhya kwa negotiation table ya opposition ambayo inaongozwa na Rigathi Gachagua na wengine, George Natembeya ana uwezo wa kuweza kupewa nafasi ya kuwa naibu wa rais. Na wacha nikwambie, kama the opposition itamchagua Natembeya kama naibu wa rais ama rais, presidential candidate, then that opposition function will sweep off all the votes of the Mulembe Nation. Yaani William Ruto hata aseme Musalia Mudavadi yako hapa, tutampa kiti ya prime cabinet secretary, sijui tutamfanya prime minister, sijui tutafanya Wetangula chief justice, it won't make any difference because these people, allow me to take you back to the year 2002 when one Charity Kaluki Ngilu was forming the opposition coalition that was to unseat the KANU government. He went on to look for one Mwai Kibaki with his DP party. Then he went to look for Martha Karua. They sat down. They started planning. They realized sisi kama Kamba people na Kikuyu people tutakuwa na kura za Wakamba na za Wakikuyu. Now hizi kura ndio ziko na impact kubwa, lakini zitakuwa zimegawanyika kwa sababu the KANU faction will be tabling one Uhuru Muigai Kenyatta as their presidential candidate. So which means the mountain votes will be divided. And when it comes to the current government, you realize that William Ruto might even go back again to the Mount Kenya region to pick a deputy presidential candidate from there.
And that means even if the Mount Kenya region both, I mean, fronts a presidential candidate, then their votes will be divided. Now, to cover that gap, Charity Ngilu and Martha Karua and Mwai Kibaki went to look for the Ford Kenya party with Akina, which was led then by Kijana Wamalwa. Now, after the Mulembe Nation realized Kijana Wamalwa has joined the function of Akina, the NARC party, the NARC coalition, the Rainbow Coalition, ya Akina Kibaki, Martha Karua na Charity Ngilu, the Mulembe Nation, all of them fall behind Kijana Wamalwa, na walipiga kura as a block because they wanted Kijana Wamalwa to become the vice president and Kibaki to be the president. And let me tell you, that is the scenario that will repeat itself. Na ndio maana wameona for us to make sure that this man does not have the influence that he thinks he has, tuanze kumpiga vita kwa sasa kabla apeleke, aunganishe Mulembe yote aipeleke wapi? Kwa opposition. Now, apart from this fight that have been begun by Oscar Sudi and Farouk Kibet, nitakurejesha kwa mmoja kati ya hawa pia ambao he is one of the principles of Kenya Kwanza, Speaker Moses Wetangula. It seems Moses Wetangula kwa upande wake ameanza pia kugundua ya kwamba chombo chake katika Kenya Kwanza kinakwenda mrama. And for the first time he has started speaking lugha ambayo George Natembeya amekuwa akitaka wa viongozi wote wa Mulembe Nation wakuwa wakiongea, lugha ya kuregister watu wao, kuadvise the Bungoma people. Leo alikuwa anasema, anaambia the Bungoma County, the Bungoma chiefs, that we are the third largest populated county in Kenya. So how comes when it comes to the elections, tunajipata we have only 500,000 registered voters or 600,000, yet counties like Nakuru have 1.1 million votes, Kiambu have 1.2 million votes, Nairobi have 3 million votes. Why don't we launch the movement of registering our people as voters and give them voters card? Ndio tukue tumefikisha at least kiwango cha 1 million votes or 1.2 or 1.5 million votes before the year 2027. Na akawaahidi ya kwamba wakifanya hivyo watakuwa na nguvu ya kunegotiate kwa viti ambazo wataweza kuzipokea katika serikali mwaka 2027. Now, he also even promised to reward the chief who will make the largest registration with a million Kenyan shilling. Now, what does this tell you? Moses Wetangula amefunguka macho jinsi ambavyo Natembeya alikuwa anataka afunguke. Na maongezi ya Moses Wetangula ni pingamizi kwa maongezi ya Farouk Kibet na Oscar Sudi. So I tell you, the signals Moses Wetangula sent zinaweza mfanya ang'atuliwe mara moja kama Speaker wa National Assembly very soon. Na hiyo ni jambo ambalo tumekuwa tukiliongelea. Ukitazama, kuna uwezekano wa kwamba kiti cha Speaker wa National Assembly ni kiti ambacho Raila Amolo Odinga amekitaka sana na sasa anakwenda kukipokea. Na ndio maana Moses Wetangula ameona ameanza kupigwa na upepo. Upepo unavuma kwake na unamgonga sana. So it's about time he takes precautionary measures za kuweza kujilinda na kuonyesha rais ya kwamba pia mimi I have a meaning in this government na kuna kitu ambacho nakileta kwenye meza. Na jinsi ambavyo tunaenda na language ambayo Moses Wetangula ameanza kuzungumza, hivi karibuni utampata ameungana na George Natembeya, na hao wawili wakiungana waunganisha Mulembe Nation na George Natembeya, jinsi ambavyo namuona, he is not going to join the negotiation table of William Ruto, anaelekea kule opposition, then wote watakwenda opposition. Na hawa without the Luhya votes and the Kikuyu votes, tell us how these people will win the election, because these are the largest two, the first and the second largest communities in Kenya, all voting as a bloc in the opposition. Ya mpira kwako. Kumbuka hii ni Mugambo TV na hii ni Sauti ya Mkenya. Hakikisha umesubscribe.